Marko 10 mstari wa 13. Ukiwa tumesema hivyo hivyo, Marko 10 mstari wa 13 mpaka 16. Naweza kunisomea tu mara moja ukipata. Aha, alipa anaweza kunisomea mara moja.
Nitasoma.
Yes.
Anasema akawakumbatia, akawaweka mikono.
10:13. 10:13 mpaka 16.
10:13.
Mpaka 16, anzia 13.
Okay. Haya. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Ndio.
Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Ndio. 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 Wow.
Amin nawaambieni, yoyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa.
Ndio. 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 Aha.
Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki.
Akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Wote hapo kwa pamoja tumetoka kwenye dini zetu, si ndio eh? Kuna kitu ambacho dini zinatufundisha ambacho ni kinyume na maandiko. Hata wewe ulipokuwa mtoto mdogo kuna namna fulani ulifanyiwa ukadanganywa ukaambiwa hiyo ndio sawa. Wangapi ambao walibatizwa wakiwa watoto wadogo? Walibatizwa wakiwa watoto wadogo wangapi? Wangapi walibatizwa wakiwa watoto wadogo? Yes. Sasa hao waliokubatiza ukiwauliza andiko hilo wamelipata wapi au mamlaka hiyo ya kukubatiza wewe ukiwa mtoto mdogo hujui jema na baya, hawezi kupatia hilo andiko. Amen. Amen. Lakini kwa sisi tunajifunza kwa Kristo, maana yeye ndiye mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye mfano wetu. Biblia inatuambia aliletewa watoto wachanga wadogo, aliletewa. Amen. Watu wakamkemea, wanafunzi wakawa wanakemea. Yesu akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Alafu Biblia inasema mstari wa 16, akawakumbatia akawabariki. Maana yake ni kwamba mtoto mdogo haki yake ya msingi ni kubarikiwa. Tafsiri ya kubarikiwa ni kutengwa na mambo ya kwao, mambo ya mizimu, mambo ya maroho ya kifamilia. Kama familia yao hawabarikiwi, hawafanikiwi, hawavuki level fulani ya elimu, ukimbariki mtoto tayari unamtenga na hivyo vitu. Kuna neema ya Mungu inakuwa nyuma yake kila siku inafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ambaye ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo, haukuwa ubatizo halali, kwa sababu ubatizo halali ni kuzika utu wa kale na kuibuka na utu mpya. Maana yake ni kwamba tayari unajua jema ni lipi na baya ni lipi. Amen. Lakini watoto wadogo hawajui jema ni lipi na baya ni lipi. Tunachokifanya tunawabariki. Maana yake tunaweka neema Kristo ndani yao. Wanaanza kutembea na neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo iwe mfano kwenu na itaendelea kuwa hivi kwamba watoto wadogo ambao bado hawajui jema ni lipi na baya ni lipi, kwa mujibu wa maandiko tunawabariki, tunaomba baraka juu yao. Amen. Amen. Na kwa sababu leo mtumishi wa Mungu ambaye ametuheshimu na ameacha shughuli zake amekuja hapa, yeye atafanya hilo zoezi la kumbariki. Mimi nitakachokifanya nitampa mtoto jina, alafu nitamkaribisha baba, atakuja na atambariki mtoto. Baada ya hapo tutatoa sadaka zetu na zawadi zetu kwa ajili ya mama na mtoto. Amen. Kuanzia leo mtoto wa Eva ataitwa Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi yatosha kwa ajili ya Bwana. Tumejifunza kwa habari ya kitabu cha nini? Cha Daniel, si ndio? Tumejifunza kwa habari ya kitabu cha nini? Cha Daniel. Na wakati Eva anazaliwa tulikuwa mlimani tukijifunza kwa habari ya nini? Ya Daniel. Na leo mtumishi wa Mungu amekuja amefundisha kitabu cha Daniel. Kwa hiyo mtoto ataitwa Daniel. Karibu baba kwa ajili ya kumbariki mtoto na tuweze kutoa sadaka zetu. Asante sana.
Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kabisa. Bwana Yesu, tunakutukuza kwa sababu ya mtoto Daniel. Kwa sababu ni mtoto wako, tunatamka baraka kuanzia leo. Ulinzi wa malaika ukamfunike kila eneo, akuwe kwa kimo na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Mikono yangu imembariki mtoto huyu, laana na mikosi isimfuate.